Nikisoma swali la kwake msikilizaji anaitwa Simon kutoka Shinyanga, na maswali kadhaa hapa anahitaji kufahamu. Ameandika, inaelezwa kwamba Kanisa Katoliki lilianzishwa lengo ni kuinjilisha, lakini tunaona baadhi ya maeneo ya makanisa Katoliki viongozi wake wanaonekana kuenenda ambavyo sivyo. Kwa mfano, muumini kupewa huduma za kiroho, unakuta anapewa masharti kibao mpaka inamkatisha tamaa kuhitaji huduma hiyo, jambo ambalo inapelekea muumini kuona pengine huduma ni ya kuinunua.
Ehe, hili ni swali hili lazima nilijibu, nilivyoambiwa kama majibu si ya masharti ya kimbili.
Naam.
Kupewa masharti mengine ni muhimu. Kuna masharti ya aina mbili. Kuna masharti ya kiroho. Masharti ya kiroho ni kwamba ukija kupata huduma fulani inabidi uongoke. Inabidi uongoke. Kuna masharti mengine utakwambia bwana, hapa mtoto wako hatumbatizi, ufunge ndoa. Yaani unaishi tu na mke wako, hamna shida yoyote, mnazaa watoto, lakini hamtaki kubariki ndoa. Atakuwekea sharti akasema, bwana, mimi simbatizi, kwanza mtamleaje huyu mtoto? Atajisomea mwenyewe. Hivyo nakuta wanaweka mangine masharti kama hayo, tunaita masharti ya kiroho, ambapo wanakushinikiza ufanye hivyo, uingie katika jumuiya ndogo ndogo, ufanye nini, kuliko kujidai Mkatoliki na maneno mengi tu. Lakini Ukatoliki wenyewe hauishi. Ukatoliki wenyewe hauishi. Hivyo kuna masharti hayo watakayokuwekea ni masharti ya kiroho. Vile vile masharti mengine, huduma zinazotolewa sio kwamba padri akija kwenye kigango anakuja na ungo, unajua ungo?
Ungo, yani kwa kupaa.
Anafika kwa ungo, hapana. Kwa kupaa, hapana. Anakuja na gari, gari inahitaji mafuta, inahitaji kila kitu, lakini wewe unataka kuhudumie kwa sababu ulipewa bure, toeni bure, lakini bado anahitaji kufika kule kwa gari, kwa pikipiki. Akirudi nyumbani lazima anywe chai. Mnahitaji kujenga kanisa, lazima lijengwe, na wewe uwezo huna, unao. Kama uwezo hauna, unawakataa kukupa huduma, hapo kwa kweli nitagombana nao. Lakini uwezo unao, na siku moja tu nakuta unakunywa bia ya shilingi 40,000. Lakini wanakuambia hapa, jamani, tunakuja kubatiza mtoto wako, utanunua cheti na nini na nini kwa 10,000. Unapiga kelele tu hela unazokunywa kwa siku moja. Hiyo hapo ndio nasema hapo, kwa kweli mtu kama huyo sikubaliani nawe. Kama unataka dini uitolee damu. Kama unataka dini uitolee sadaka, ujisadake na wewe. Ni kwa sababu kama alivyosema Bwana wetu Yesu Kristo, watendakazi wanastahili ujira wake. Ni maneno ya Kristo hayo, sio ya kwangu. Watendakazi wanastahili ujira wake. Mapadre kwa kawaida waishi ni kawaida tu. Yuko peke yake, hana watoto, harithishi, hafanyi nini, huenda akasaidia ndugu kidogo, lakini sio sana, atawasaidie na nini, hana chochote. Hivyo kwa namna hiyo, wewe lazima na wewe ujue kwamba lazima utoe chochote. Na bahati nzuri, na naomba kila mwana mapadri wafanye hivyo. Nikiwa Dar es Salaam tulihakikisha tunatengeneza na nini rasimu ya mwongozo wa fedha ndani ya parokia, kwamba padre anapokuwa anaamua vitu hivyo haamui peke yake, anashirikisha kamati tendaji, wanakubaliana kwa kweli kufuatana na uwezo wa watu wetu hapa, 1 2 3, atakaye kufanya hivi achangie kidogo hapa, kidogo hapa, kidogo hapa, na wengine kuna wanaojitoa zaidi sana, na unapata huduma nyingine ambazo wewe haulipii wala hauchangii. Lakini ujue kwamba kanisa linaendeshwa kwa nguvu za Mungu, lakini vile vile kwa majitoleo ya binadamu, na wewe uwe mmojawapo wa wale wanaojitolea. Hivyo kwa kila mahala, Dar es Salaam, Bukoba, wanapokwenda lazima iwe shirikishi. Hivyo hata na viwango vile viwekwe kishirikishi pamoja na kamati tendaji, kwa sababu wanaona hali halisi ya kanisa lao. Wakitia kiwango kule Bumbire, hakitakuwa kiwango kile kile watakaochuka katika kanisa la Changombe kule Dar es Salaam ni tofauti, au Oysterbay kule Dar es Salaam ni tofauti.
Naam, naam.
Viwango vitakuwa tofauti na kwa watu tofauti.
Ndio. Shukrani.